E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Paula Fahyma RAYVANNY pamoja na rafiki wa Paula na kope za Fahyma. Listi ya watu ni wengi kwelikweli ambao wanahusika kwenye hii story. Nadhani twende sawa ili uweze kunielewa na uweze kutoa maoni yako kwamba bwana wanasemaje kuhusiana na hiki kitu ambacho nimekusogezea. Hivi juzi mwanadada Fahyma aliweza kufungua branch yake ya kope na ambazo zinaitwa Fahyma Beauty, au sio? Kope safi kabisa, kope safi, na hizi kope zimesambazwa katika maduka yote na Dar es Salaam pamoja na mikoani tofauti, katika mikoa tofauti tofauti kama Mwanza alisema soon zitakuwa zimeshaingia hata sasa hivi, Mbeya, sijui Songea, wapi, kila kona hizi kope za Fahyma zitawafikia. Sasa kitu ambacho kimeweza kutokea, tunafahamu Fahyma pamoja na Paula hawapatani, ni watu ambao hawaelewani, ni watu ambao si marafiki, kutokana na kwamba wote walikuwa na RAYVANNY walikuwa wanatoka na bwana mmoja ambaye ni RAYVANNY. Fahyma baada ya RAYVANNY kuwa ametoka kwake akaenda kwa Paula, kwa maana yake wote hawa kidogo akawa wamemaindiana. Sasa cha kushangaza ni kwamba baada ya Fahyma kuwa ametoa hizi kope zake, Paula ameweza kuonekana kwamba amepata ile kope au zile kope za Fahyma na zingine akamzawadia mpaka rafiki yake. Unaona bwana, sasa huyu rafiki yake akaweza kuposti kwenye Snapchat yake akamshukuru Paula kwamba thank you Paula kwa kunipa kope kama zawadi. Sasa watu wanajiuliza Paula kazipata wapi kope za Fahyma ambazo mpaka zingine anazo za kuwapa mpaka marafiki zake. Kama huyu hapa anasema rafiki wa Paula anamshukuru Paula kwa zawadi ya kope. Zawadi hiyo ni product mpya ya Fahyma ambayo ni Fahyma Beauty. Anasema swali, je, Paula kaitoa wapi kope hiyo? Akaja akasema hapo ndipo utajua hujui. Kwa sababu kwamba kaitoa dukani kwa Mama J. Huyu akaja akasema kwamba sikanunua dukani jamani. Kwa sababu kwamba ni wabongo bwana, mambo yao bwana. Sasa huyo RAYVANNY ndiyo anauza hizo kope. Anasema hizo kope branch ni nyingi. Kwa hiyo kila anayevaa hizo kope kapelekewa na RAYVANNY. Hebu tuacheni ujinga jamani, muda mwingine. RAYVANNY hahusiki kwa lolote kwa Paula kupata hizo kope. So kuna watu ambao wamesema RAYVANNY labda ndo alimpelekea Paula hizo kope. Hii hapa mwingine akaja akasema kwamba du, RAYVANNY kiboko. Kwa hiyo akachukua kope kwa Fahyma akapeleka kwa Paula. Huyu akaja akasema kwamba yani nyie bwana. Kwa hiyo sasa hivi RAYVANNY anauza kope za Fahyma. Kwa sababu kwamba ila wewe ni mchonganisha sana. Si zimesambazwa madukani kote. Anasema sasa hivi sasa kaitoa wapi vipi? Sikanunua dukani. Watu wanategemea kuona uadui mkubwa kati ya Fahyma pamoja na Paula, na watu hawategemei kuona hawa watu wakiwa wanasapotiana labda katika kazi zao. Kwa hiyo itakuwa labda ni kitu cha kushangaza kuona labda Fahyma ametoka kwake akaenda dukani kwa Paula kununua nguo. Watu wapo watasema labda hata wamepeleka madawa pale, maana watu hawachelewi kusema apeleka madawa afanyaje, lakini ndo hivyo. Sometimes pia una support tu, hata kama mtu una uadui naye, lakini kama ana kitu kizuri una support kile kitu, unanunua kwa sababu ni kitu cha matumizi yako. Achana na yule mtu anayekimiliki. Mwingine akaja akasema kwamba hizo kope katoa kwa RAYVANNY. Sasa kwamba sasa kwani si zinauzwa jamani, kaitoa wapi hiyo vipi? Kwa sababu kwamba huyu katumwa kaambiwa kanunue kope iposti kama mimi ndio nimekuzawadia. Alafu huyo Paula si atufungulie comment ili tumwashie moto. Kwa sababu Paula kaweza kuficha comment, kafungia comment. Kwa maana yake hata mambo yanayotokea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii ya yeye kuonekana amenunua kope kwa Fahyma na nini, Yaani watu hawawezi wakaenda pale kutoa nyongo, kutoa sumu walizonazo mioyoni mwao. Mwingine akaja akasema kwamba kazitoa kwa DX, akaja akasema sikanunua jamani, kwa sababu kwamba haya maisha yako mbio sana, kwa sababu kwamba halafu huyo aliyoposti ni mdogo wake kwenda rini kabisa. Anaitwa Trust. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba itakuwa RAYVANNY ndo kampa, alafu kwamba ndo kaiba alafu kamletea. Anasema sasa tusemeje sie? Sasa kaitoa wapi? Yakaja akasema kwamba hapo lazima tujiulize maswali mengi sana. By the way, mtoto bado yuko Dubai anakula maisha. Tuangalie hapo jamani video za Paula huko Dubai anavyokula maisha.
Mnaosubiri nipauke jamani, vipi? Mnaosubiri niporomoke, nifilisike, niachike, vipi jamani? Niwaletee kiti? Mnaosubiri nipauke jamani, vipi? Mnaosubiri niporomoke, nifilisike, niachike, vipi jamani? Niwaletee kiti? Mnaosubiri nipauke jamani, vipi?